Ambao na ninyi mmeutoa katika masuala ya uchumi, hasa katika kuwafikishia wananchi masuala ya elimu, taarifa muhimu, masuala ya fursa, pamoja na kuweka pamoja wananchi wetu wanaokaa maeneo tofauti tofauti, hasa katika masuala ya kifursa na masuala ya kibiashara. Kama mnavyofahamu, tuko katika kipindi cha maandalizi ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Wizara tofauti tofauti tumekuwa tukielezea mafanikio ya sekta zetu ambazo tunaziongoza ili kuweza kuwa na uelewa pamoja wa tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kwa upande wa mwenendo wa masuala ya kiuchumi, Tanzania imepita katika nyakati mbalimbali ambazo kiuchumi zilikuwa na mabonde na milima, ambapo utaangalia kwa mfano toka miaka ya 70 na mwaka 2012 kulikuwa na mdororo wa kiuchumi, mwaka 2008 kulikuwa na vita vya Kagera kwa wale walio wadogo zaidi mwaka 78, na kwa hivi karibuni warika la tulio wengi limekuja kutokea tena na masuala ya Uviko 19. Hata hivyo, katika vipindi vyote hivyo serikali imefanya jitihada za kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi pamoja na ustawi wa wananchi wetu unaendelea. Kwa mwaka 2020 pato la taifa limekuwa kwa asilimia 4.8 ikilinganishwa na asilimia 7.0 kwa mwaka 2019, na haya yalitokea kutokana na masuala ya Uviko 19 yaliyojitokeza. Hizo ni taarifa za karibuni ambazo zimegusa masuala ya kiuchumi. Lakini kwa ujumla wake, jambo moja kubwa ambalo ni la wazi wazi kwenye uchumi wetu, ukiacha vipengele ambavyo nchi yetu imevipita, ni kwamba kwa miaka 59 tangu kupata uhuru nchi yetu ilikuwa ipo katika nchi za kipato cha chini. Lakini mwaka 2020 Benki ya Dunia ilitangazia dunia kwa mara ya kwanza kwamba nchi yetu imefika uchumi wa kipato cha kati. Na hii ilikuwa ni baada ya mageuzi makubwa yaliyofanyika katika uchumi ambayo yaliwezesha wastani wa pato wa mtu mmoja kwa kutumia vigezo vya Benki ya Dunia kufikia dola za Kimarekani 1036 hadi 1100 kwa mwaka 2019. Na kwa mwaka 2020 uchumi wa nchi nyingi duniani uliyumba, lakini pamoja na hivyo kwetu sisi ilikuwa miongoni mwa nchi chache ambazo uchumi wake uliendelea kukua kwa kiwango cha ukuaji ambacho ni chanya. Nchi zingine nyingi ukuaji wake ulienda kuwa hasi baada ya matatizo ya masuala haya ya Uviko 19. Wastani wa pato kwa mtu umekuwa unaongezeka mwaka hadi mwaka hadi kufikia dola za Marekani 178.3 ambayo ilikuwepo wakati wa mwaka 1990 hadi 95, wastani wa dola za Marekani 365 katika awamu ya tatu, wastani wa dola za Marekani 747 katika awamu ya nne na wastani wa dola za Kimarekani 1010 awamu ya tano mwanzoni na kuelekea katika vipimo hivyo ambavyo Benki ya Dunia pamoja na taasisi zingine zinazofanya tathmini zilipotutathmini na zikatuona kwamba sasa tumeshafika uchumi wa kipato cha kati na sasa tunaendelea kwenda uchumi wa kipato cha kati cha juu. Mafanikio mengine yamepatikana kwenye upande wa masuala ya mfumuko wa bei. Mara zote ukiongelea Uchumi wa nchi yeyote ile huwezi ukaongea bila kuongelea masuala ya mfumuko wa bei, uimara katika masuala ya mfumuko wa bei. Kwa nchi yetu tumepita katika vipindi mbalimbali ambavyo vyote hivyo ukiangalia mwenendo wake umeenda katika mwelekeo wa mafanikio. Mfano, kwa mwaka 1984 mfumuko wa bei ilikuwa asilimia 36.1. 36.1. Kwa mwaka 1990 mfumuko wa bei ukawa asilimia 35.9. Mwaka 94 mfumuko wa bei ukawa asilimia 35.3. Na sababu kubwa kama nilivyosema, kuna vipindi vilijitokeza pale, sehemu ilirithiwa kutoka wakati wa vita vya Kagera, sehemu nyingine ikaja ikawa imetokana na masuala ya ukame na kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia. Lakini kwa mara ya mwisho kuwa na mfumuko wenye tarakimu mbili ilikuwa mwaka 2012 ambapo ulifikia asilimia 16.1. Unaweza ukaona safari ilianzia wapi? Ilianzia asilimia 36.1 katika mwaka 84 ambao ni asilimia moja kubwa kabisa kwenye kumbukumbu, na ikaanza kushuka 2012 ikawa asilimia 16.1 ambayo ndo ilikuwa kwa mara ya mwisho kuwa kwenye tarakimu mbili, na baada ya hapo kwa miaka 8 mfululizo iliyofuatia, yani mwaka 2013 hadi 2020 mfumuko wa bei ukawa umesharejea katika tarakimu moja, ambapo viwango vyake vimekuwa sasa vinacheza kwenye viwango ambavyo vimekubalika kwa nchi za Afrika Mashariki na kwa nchi za SADC. Kwa mwaka 2020 mfumuko wa bei ulikuwa na wastani ya asilimia 3.3 ikilinganishwa na 3.4 kwa mwaka 2019. Na hadi sasa mfumuko wa bei umeendelea kushuka na kuwa ndani ya wigo wa tarakimu moja na usiozidi asilimia 5. Kwa hiyo tunacheza kwenye 3.1, 3.3 tunaenda mpaka 4 kwa kila mwezi kufuatana na mabadiliko madogo ambayo yanakuwa yanajitokeza. Na malengo yetu ni kuendeleza katika wigo huo kuanzia asilimia 3 hadi 5 ambao uko ndani ya makubaliano ya nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia pamoja na kuwa kwenye SADC ni zaidi ya hapo, lakini sisi bado tunabaki kwenye wigo huo ambao pia unakubalika katika nchi za SADC. Kwa upande wa masuala ya sekta ya fedha, sekta ya fedha na yenyewe imekuwa miongoni mwa sekta muhimu ambayo mabadiliko yamefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Utaweza mkaona maboresho ambayo yameweka mazingira wezeshi katika sekta ya fedha, yamegusa kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imebadilisha sana sekta ya kifedha. Hadi mwaka 2020 kulikuwa na mabenki na taasisi za fedha 55 pamoja na kampuni za bima 32, kampuni za soko na mitaji 28, mifuko ya hifadhi ya jamii miwili. Na kwa upande wa sekta ndogo ya fedha hadi Agosti 2021 kulikuwa na watoa huduma ndogo ndogo za fedha daraja la pili 549 na watoa huduma wadogo wadogo wa daraja la tatu 460 na watoa huduma wadogo wadogo wa daraja la nne, yani vikundi vya kijamii 11,149. Kwa hiyo sekta ya fedha na yenyewe imekuwa kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na kule tulikotoka. Sekta ya fedha ni kiungo muhimu sana katika kukua kwa uchumi mno, na inawaisha taratibu zile ambazo ni za kimalipo. Kiwango cha kubadilishana fedha, zamani kulikuwa na fixed exchange rate, Miaka ya 66 hadi 92, lakini baadaye tulienda kwenye utaratibu ambao ni wa soko ambao ndio utaratibu standard, na kuanzia mwaka 1993 serikali ilipoanza kutumia mfumo wa soko huria, thamani ya shilingi kwa sehemu kubwa imekuwa ikiwa imara na inapungua kwa kiwango kidogo tu, ambapo mara nyingi inakuwa kwa tarakimu moja. Na hata hivyo kiwango cha juu kabisa cha kuporomoka kwa shilingi ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo ilifikia asilimia 20.1. Kwa sasa na yenyewe imekuwa contained kama ambavyo nimesema kwenye upande wa mfumuko wa bei. Upande wa mapato ya ndani na kwenyewe tumepiga hatua kubwa sana, na ukiangalia hata kwa upande wa makusanyo wakati tunamaliza awamu ya pili nadhani tulikuwa chini ya bilioni 50. Wakati tunamaliza kwenye awamu ya tatu tulikuwa tunaifukuzia bilioni 50. Wakati tunaenda kwa mwezi, wakati tumeenda awamu ya nne tukawa tumeshaenda kwenye zaidi ya bilioni 800, tunaifukuzia trilioni 1. Lakini kwa sasa kwa mwezi tumeanza kuifukuzia trilioni 2. Unaweza ukaona kwamba tunapiga hatua kubwa hata katika upande huu ambao unapima kabisa ukubwa wetu tunaokwenda nao. Hivyo hivyo vinaenda sambamba na bajeti yetu. Bajeti yetu na vitu inavyo finance na yenyewe imekuwa kwa kiwango kikubwa kulingana na mapato haya ambayo tumetoka kuyasema. Hata nakisi ya bajeti yetu na yenyewe imekuwa na improvement kubwa tu, ambapo tumeendelea na sisi kuwepo kwenye wigo wa wastani wa 7% ya pato la taifa, ambayo ni kiwango ambacho tunaendelea kukisukuma kiweze kwenda juu, kwa maana ya namba ndogo zaidi ambavyo vinakwenda kwenye viwango vinavyokubalika kwa nchi za SADC pamoja na nchi za Afrika ya Mashariki. Hivyo hivyo na bajeti yetu pia imeendelea kukua, inapunguza utegemezi, lakini pia inakuwa. Kwa maana hiyo tunaenda kwenye viwango ambavyo tunaendelea kujitegemea, na hivyo ni sehemu ya vipimo pia ambavyo vimetumika kututoa katika zile nchi maskini sana duniani, tukaenda nchi maskini na baadaye tumeenda nchi za kipato cha kati. Na kwa kuwa mwaka huu kwenda mwaka kesho tuna jambo kubwa la masuala ya sensa. Tuna jambo kubwa masuala ya sensa, sensa ya watu na makazi. Nitumie fursa hii pia kuambia kwenye wastani wa population na kwenyewe tumepiga hatua, tumeongezeka. Ukiangalia mwaka 66 hadi 85 idadi ya watu ilikuwa inakadiriwa kwenye wastani wa milioni 16.1. Milioni 16.1. Ni kama Dar es Salaam hivi, labda uizidishe na mara sehemu hivi mara moja na nusu au mbili hivi, kama Dar es Salaam hivi, ndio ilikuwa nchi nzima hivyo. Kwenye awamu ya pili hivi tulikuwa na watu kama milioni 24.3. Kwenye kipindi cha miaka 10 mingine tulikuwa kama na 32.3. Na kwenye miaka 10 mingine iliyofuatia tulikuwa kama na watu milioni 42.4. Na takwimu zilizotoka kupita tukaenda kwenye watu milioni 51.8 come to mpaka awamu ya tano. Kwenye sensa na makazi ya mwaka 2012 viashiria vinaonyesha mabadiliko ya idadi kubwa ya watu. Tanzania ikakadiriwa kama milioni 57.6 kwa mwaka 2020, na sasa tunategemea namba itakuwa kubwa zaidi kwenye sensa zinazokuja. Kwa nitumie fursa hii Kutoa rai kwa Watanzania wazingatie jambo hili kwa sababu na lenyewe ni moja ya vipimo vinavyoweza kutumika kutuangalia katika maendeleo yetu, kutuangalia katika mgawanyo wa keki ya taifa na kutuangalia kule tunakokwenda. Sasa pamoja na kwamba sisi tumetoa takwimu hizi zilizoandikwa, takwimu za mfumuko wa bei, takwimu za mwenendo wa kibajeti, takwimu za mwenendo wa sekta ya fedha, takwimu za idadi ya watu, takwimu za masuala ya nakisi ya bajeti, pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa kwenye viashiria kupaa kwenda juu. Na yakija na haya mamiradi makubwa, kwa mfano mradi wa LNG peke yake ni mradi wa trilioni karibu 70. Hivi fedha ya aina hiyo itue kwenye nchi, itue kwenye nchi, mzunguko wa fedha hauwezi ukabaki ule ule. Utakapoongezeka mzunguko wa fedha ule, na makusanyo yataongezeka. Yakiongezeka makusanyo yanarejea tena kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunamaanisha, tunakusudia. Ndio maana bajeti ya mwaka jana na hii tunayotegemea kuipeleka itakuwa na utofauti huo. Nini malengo yako kuhusu umepokea nchi iko uchumi wakati, nini malengo yako? Hili liko wazi. Tunataka sasa hivi tuko uchumi wakati wa chini, tunataka tuende uchumi wakati wa juu. Na tunaufikiaje huo uchumi wakati wa juu? Nimewaambieni hapa kwamba sisi maeneo tunayotaka kuyatarget sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyaelekeza kwa nguvu kubwa sana. Nimewaambia hiki kipato hiki ambacho kinawekwa hapa, hizi namba zinagawanywa hizi. Angalia kutoka tu 1000 kwenda 1036 imetuchukua miaka mingapi? Yaani kutoka 1000 kuitafuta nyongeza ya 36 tu. Ilitarajiwa tuende nayo mpaka, yani kuifikia hiyo 30, kuongeza hiyo 36 tulitarajiwa tufikie mpaka 2025. Tumeifikia mapema zaidi. Lakini nini ambacho kinaangaliwa? Nimewaambia ni pato la jumla, pato la jumla ya, yani jumlisha ile ya uzalishaji wote uliofanyika, alafu gawanya kwa idadi ya watu wetu. Kwa maana hiyo, ili tuweze kupiga hatua kwenda uchumi wa juu zaidi, ile namba ikue, na lengo kufika uchumi wakati wa juu tunatakiwa tuende kwenye 3,000. Ni 3,000. Sasa tuko 1,030 na ngapi hiyo kwenda 1,100 hiyo. Tunatakiwa tuende 3,000. Sasa huo mgawanyo ili tuweze kuupata, kwanza tunatakiwa kwa sababu hicho kipato kinagawanywa kwa idadi ya watu. Tunatakiwa tuwe na watu wengi sana wako kwenye uzalishaji. Sijui kama mnanielewa. Nawapa tu mfano mdogo. Chukulia hawa ndugu zangu hawa hapa watatu, yule kwenye kamera na hawa wawili, alafu chukulia na wale wanne, chukulia ni familia moja. Chukulieni ni familia moja. Na nataka niwape mfano wa kipato unakipigaje kuwa ni kikubwa. Kama kipato chao hawa watu wako sita, wako saba. Kama kipato cha kwenye hawa watu saba ni mmoja tu, huyu ndo anapata 700,000, halafu wanagawanywa wote wale pale, kila mmoja anapata kiasi gani? Ni laki. Chukulieni wote hawa wanazalisha. Kama hawa wote wako kwenye uzalishaji, kuna mwenye 700,000, kuna mwenye 500,000, kuna mwenye 600,000, kuna mwenye 400,000. Average yao haiwi 100,000. Mmeshanielewa hiyo? Sasa moja ya jambo ambalo tunahitaji sana kama nchi ni kuweka watu wengi wawe kwenye shughuli za uzalishaji. Hapa bado tuna kamtihani. Equation imebadilika pakubwa sana. Sasa hivi equation imebadilika pakubwa sana.
Yaani zamani mtu alikuwa anamalizia ile ilikuwa inaitwa middle school, tayari taasisi kadhaa zinakuja kumuomba kwamba we njoo ufanye kwetu kazi, we njoo ufanye kazi kwetu. Anaanza kuhudumia wazee na watoto. Sasa hivi si lugha ya kirafiki sana. Sasa hivi si lugha ya kirafiki sana, lakini ndo hali halisi ambayo ndo tunatakiwa tuifanyie kazi. Sasa hivi graduates wengi, sio mtu wa middle school, graduates wengi wanalishwa na wazee. Unaweza ukamtafuta rafiki yako mmoja hivi, sikukuona online jana, anakuambia sikuwa na MB, maana yake dingi ya kutoa MB. Kwamba graduates, nguvu kazi, kijana wanalishwa na wazee. Hii equation lazima ibadilike. Dependents ni world average. Dependents wanapaswa kuwa watoto na wazee. Sasa hivi ninyi fanyeni utafiti, ziko familia ambazo zina graduate watatu, wanne, wawili, watatu, ila wanalishwa na mstaafu. Wakati ilitakiwa hawa graduates wao ndo wategemewe na mzee, graduates wategemewe na mtoto. Kwa hiyo hii question hii hapa ndo ambayo sisi tunasema lazima kitu kifanyike hapa, lazima hapa kitu kifanyike kuibadilisha hii equation. Nguvu kazi iwe kwenye kazi. Nguvu kazi kubwa ikiwa kwenye kazi, kile wanachozalisha tukikigawanya kwa idadi ya population, halafu tukakigawanya kwa na dependents, tukachukulia kwamba na wenyewe si wamo kwenye population, kwamba na wenyewe wana portion yao, kile kinachosalia kinaendelea kuwa kikubwa. Lakini kama wazalishaji ni wachache, halafu tukakigawanya kwa population iliyo kubwa, ni lazima kawe kauiano kawe kadogo. Kwa hiyo hii ni namba ambayo tunaiangalia kwa jicho lote. Na kitu gani tunawaza? Tunawaza sekta kubwa hizi zinazoleta uzalishaji kwenye nchi yetu, zinazoajiri watu wengi, tunataka tuzitransform ziendane na majira ya sasa. Ndio maana tunasema tuende kwenye matumizi ya mbegu bora, tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji, tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji kinachotumia mbegu bora, kinachotumia mbolea bora, kinachotumia zana za kisasa za kulima, chenye post harvest loss ndogo, yani kina uhifadhi. Hivyo hivyo kwenye sekta zinazozalisha. Tunataka pia kwenye business ziwe za mazao ya kilimo ama business zingine, kizazi hiki cha leo kiingie kwenye shughuli hizo. Halafu hivyo hivyo na kwenye shughuli za private sector, kwenye shughuli za kujiajiri, hivyo hivyo kizazi cha leo kifanye hiyo shughuli. Haya ni maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza na sekta tunazokaa nazo tunakaa kuangalia hiyo. Kwa hiyo lengo tukitimiza kwenye hili, namba ile itakuwa kubwa, na kuna siku tunaweza tukavuka hiyo 3,000 na hiyo 3,000 na plus ambayo ndio itakuwa imeshatupeleka kwenye uchumi wa juu. Nimalizie neno moja hapa kati ya haya yaliyosalia, afu ndio tupate mkono wako kiridhia. Umesema tuliambiwa rasilimali zetu zimetumika, ili nilitaka niunganishe na hilo la ukaguzi. Tuliambiwa rasilimali zetu zimetumika, lakini pia tunaambiwa fedha zimekopwa, lakini pia tumeambiwa wamesema ukaguzi ufanyike. Mambo ya ukaguzi kwenye nchi wala sio jambo la ajabu, kwa sababu ukaguzi na ofisi ya ukaguzi imejengwa, imewekwa kwa msingi wa sheria kabisa. CAG amewekwa kwa msingi wa sheria kabisa. Kwa ni swala la administration tu. Lakini nilichotaka kukisema ni nini, na juzi nilisema na juzi. Moja, wakati tunaangalia deni kwenye nchi, deni limekuwa kwenye nchi. Comparison ya kwanza, tusifanye tu kwamba deni lilikuwa namna gani mwaka fulani, deni likawa namna gani mwaka fulani. Twendeni tufanye comparison kwamba hii fedha hii imefanya shughuli gani. That is the basic question ambayo tunatakiwa kuiangalia. That is the basic assessment ambayo tunatakiwa kuifanya. Kwa hiyo ni kuangalia tumetoka wapi kwenye miradi na ni miradi gani imefanya shughuli gani. Kwa mfano, leo hii tuna deni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini imejenga chuo kikuu cha UDOM kinachukua over 40,000 wanafunzi.
Chukulieni leo hii kusinge kuwepo na UDOM, wanafunzi wangapi wangekuwa wanabaki majumbani wakiwa wamefaulu? Those are the issues unatakiwa unaangalia. Je, hivi was it worth kukopa ufanye kitu hicho kwenye uamuzi kwamba hivi ilikuwa ni busara kukopa ujenge chuo kikuu kama hicho cha UDOM au ungeacha tu ili deni liwe dogo? Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuangalia. Na nikaelezea pia tuziangalie sekta na zenyewe kama zilistahili zipate mkopo. Sekta zenyewe yani je, zilistahili zipate mkopo? Kwa mfano tungeweza kujenga reli ya standard gauge kwa makusanyo tu ya kila mwezi, kwamba sisi badala ya kukopa afu tuanze kulipa deni, bwana ngoja tu tunakusanya tu tunamlipa mkandarasi mpaka reli ikamilike hii. Can we raise 20 billion US dollars? Yani tuimege dola bilioni 10 kama trilioni 23 hivi, tuwe tunaiweka kwenye kila mwezi tuijenge hiyo reli. Tutahitaji miaka kama 2000 na ngapi hivi, miaka kama 2000 4000 hivi tunajenga reli, miaka 2000 4000. Kati yenu kuna ambaye anaweza akakaa miaka 4000? Hata wachezaji wa Simba wale walio wazee hawajafika miaka 100. Huwezi ukajenga mradi mkubwa kama ule, huwezi ukajenga mradi mkubwa kama ule wa reli kwa fedha ya kudunduliza kibajeti. Option ni ama uende PPP ama ukope alafu uanze kuservice deni. Ndivyo ilivyo. Kwa uamuzi wa kukopa pia unategemea na nilisema tuangalie decision ya uamuzi wa kuhusu mradi ulioutengeneza, lakini pia uangalie je, ule mradi ungeweza kutengeneza kwa namna gani. Sasa ukienda mradi kama wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao tulisema ni urithi, pia uangalie je, unaweza ukaweka PPP, uangalie hivyo ni vitu vingine. Nenda hata kwenye masuala mengine, miradi ambayo ni ya huduma za jamii, unaiangalia pia, je, tukiweka PPP, je, tutaweza kutoa huduma? Kuna miradi mingine ukitaka ufanye kwa bei ya soko moja kwa moja, huduma watu waweze wakamudu. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi serikali ibebe ambayo ina lengo lake kubwa la kutoa huduma, sio biashara. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, lakini kubwa zaidi kwenye hilo nikasema na juzi pia ni nzuri watu wasiwe wanatumia maneno ya deni kama kupakazia watu, kupakazia regime, kupakazia hii na yenyewe haitusaidii sana, kwa sababu tunatakiwa tuende kwenye fact tu. Sasa kama mtu mwingine anasema huyu rais ameingia na miezi 6 tu tayari ameshakopa bilioni 7. Ameshakopa kwa miezi 7 tu ameongeza deni kwa zaidi ya trilioni 10. Haya na yenyewe yanakuwa yana nia iliyo njema ndani yake, kwa sababu mkopo wa kwanza wa serikali ya awamu ya 6 ndio huu wa trilioni 1.3 na ni mkopo wenye masharti nafuu, na baada ya siku mbili tatu nitatoa tamko lake muone jinsi ilivyo, na kuna hatua zingine baada ya Mheshimiwa Rais kwenda Marekani, kuna hatua fulani hivi wameongea na wenzake kule wameliweka sawa. Kuna hatua fulani nitawaambia baada ya siku kama mbili hivi. Stay tuned. Kuna jambo moja zuri sana litakuja, nitawaambia. Kuna jambo moja zuri sana nitawaambia. Yeah. Sasa wengine wanasema sasa mbona deni limeongezeka hapa? Hivyo ndivyo ilivyo. Kwenye awamu ya 4 kuna mikopo iliyoiva wakati kuna mikopo ya awamu ya 4 iliyoiva wakati wa awamu ya 4 mikataba imesainiwa awamu ya 3. Ukija hivi awamu ya 5, kuna siku nitawapatia ile nani ya deni la taifa, muone hizo zinazoiva na hizi ambazo zinakopwa, hiyo analysis yake ikoje. Wakati wa awamu ya 5 kuna ambazo zilikopwa mikataba yake awamu ya 4 imeangukia awamu ya 5. Na hata hii ya sasa hivi, kuna mkopo syndication ilifanywa wakati SGR inaanza mpaka inapita hii inaenda Makutupora huku, lots za fedha ziliendelea kuingia.
Sasa utasema imekopwa jana hiyo, au baada ya kuingia unasema huu mkataba mimi nauvunja, hii isije tu hii, mimi nitaanza kulipia kwa kuchukua haka na haka, kwa kutembeza bakuli. Hata sisi wananchi mambo yetu yako vizuri siku hizi, hatutembezi bakuli. Mambo yako programmed. Sasa hii ya watu wanaweka cut off ambazo kwenye kiuchumi hazimachi, si kitu kizuri sana. Sisi tunakubaliana, moja, umuhimu wa mradi unapotaka kukopa. Mbili, fedha zitumike kwenye mradi uliokusudiwa, sio kwa matumizi mengine ya ulaji. Tatu, value for money. Yani fedha hata kama ni ya mkopo lazima iwe na value for money. Isiwe fedha nyingi watu wakabeba mzigo wa deni, kumbe mradi una fedha kidogo unazozihitaji. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote hivyo, kwa sababu taratibu za ndani ya serikali za good governance zipo, hayo yanayohusu vitu vya aina hiyo vyote vinaangukia kwenye good governance. Hayo hata si mambo ya kubishana. Niwashukuru, nimeona mkono mmoja ili tumalizie.
Samahani Mheshimiwa Waziri, mikono iko mingi, lakini kwa sababu nafahamu na ratiba nyingine, sijui kama.
Ni wawili tu basi hawa. Tunakubalianaje ndugu zangu? Hawa wawili tu tena kwa kifupi. Si mnaridhia? Huyu.
Mulunga ni mwandishi wa Daily News. Mheshimiwa Waziri, ningependa kufahamu miaka 60 baada ya uhuru una rate vipi banking sector kwa wananchi, matumizi ya banking sector kama imekuwa ama iko chini, na labda nini kifanyike kama matumizi bado yako chini? Asante.
Okay.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Bara kutoka Azam. Kwanza nikupongeze kwa hotuba nzuri, maana imekuwa kama lecture kwetu, tumeweza kupata na elimu ndani yake.
Asante sana.
Tumefikisha miaka 60 ya uhuru na tuko katika uchumi wa kati. Sasa tukataka kufahamu vipaumbele vyetu ni vipi ambavyo tunavielekea sasa hivi kuweza kusustain uchumi na mwelekeo wetu wa taifa kwa ujumla.
Asante. Nakushukuru sana. Nianze na hili la ndugu yangu hapa madam pale. Banking sector tumepiga hatua kama taasisi, access availability ya matawi yetu hiyo physical imeendelea kukua sana. Kama physical hivi networking tunaendelea. Nadhani hamna wilaya ambayo haina tawi hata mojawapo la kibenki. Nadhani almost kila wilaya. Ukija ukaweka na hii ya mawakala, almost kila eneo tunalo. Eneo pekee ambalo bado tunahitaji kuweka nguvu kubwa ni hiyo access to credit zile nilizosema per sector. Yaani sekta zetu za uzalishaji zingekuwa zime access mikopo kama sekta ya utumishi wa umma, nchi yetu ingekuwa mbali sana. Sasa hivi mabenki karibu mengi sana component yao kubwa ni ile mikopo kwa watumishi wa umma. Sasa mikopo kwa watumishi wa umma ni ama yeye binafsi awe alikuwa na lengo hilo la kupeleka kwenye kashughuli ka uzalishaji, ni indirect sana. Tunataka tu transform wako ka equation yako ndo ambako actually iko kwenye focus. Tu transform yani ile component ile, ukienda CRDB nadhani kama asilimia itakuwa above 50, NMB ni almost huko huko, zinaelekea kwenye eneo la component ya watumishi wa umma. Tunahitaji tu transform hiyo iende kwenye sekta za uzalishaji direct, kwenye sekta za uzalishaji. Tukiweza hiyo, moja, riba zitakuwa chini. Pili, multiplier effect kwenye zile sekta za uzalishaji itakuwa kubwa sana, kwa sababu upatikanaji wa mitaji utakuwa mikubwa sana. Kwa hiyo hilo ndo moja ya kitu ambacho tunawaza. Kwa hiyo naweza nikajibu kuwa tumefanikiwa kwa level moja ya miundombinu, lakini ile soft part of it yenyewe, ile distribution ya credit ile bado tuna kazi tunatakiwa tukafanyie ili iweze kunufaisha sekta za uzalishaji. Hapo ndo bado ambapo tunakahitaji kama mgogoro. Kwenye vipaumbele nimelisema na juzi, nitaomba niliseme kwa ujumla jumla hivyo hivyo. Tuna kama nilivyosema na nimetoka kulifafanua sana hapo wakati nasema ile equation inatakiwa ibadilike.
Tunatakiwa sana tujikite, tumeweka hiyo vipaumbele hivyo, tumeweka uchumi shindani na viwanda na maendeleo ya watu, ufungamanishaji huo, kwa sababu ndo tunaenda kwenye mpango huu ambao tunamalizia huu uliopo, lakini pia tunaenda kwenye vision mpya. Hii ilikuwa 2025, tunaenda sasa hivi tumeshaanza maandalizi kwenye ile nyingine ndefu, 25 years vision nyingine, ambapo kwenye malengo sasa ndo tunajikita sana tunapoongea na hizi sectors ambazo zina productivity, tunataka tulenge sana kwenye productivity. Nilisemea wakati ule kwa kuiweka nguvu kazi tu kwenye kazi, lakini itwist tena equation upande mwingine. Siku moja nilikuwa naongea na rais wa Vietnam, nilipata fursa ya kumsindikiza tu kwenda airport. Vietnam kwa geographical location ni theluthi moja ya Tanzania. Theluthi moja, yani inaingia mara tatu kwa Tanzania. Lakini kuna kwenye uzalishaji Vietnam ina mazao inayozalisha mara tatu kuliko Tanzania. Sasa maana yake nini? Tunaposema uchumi wa viwanda, uchumi shindani, pamoja na ufungamanishaji, pamoja na ustawi wa watu wetu, ni lazima uanze na productivity. Na productivity hiyo ni lazima ireflect, kwa sababu productivity ikiwa kubwa na wale wanao produce, maana yake ndio kipato kinavyokuwa. Hilo ndio ambalo nimetoka kulisemea. Kwa hiyo vipaumbele vyetu, tuna hii miradi ya kimikakati, tutaendeleza na upande wa huduma za jamii, lakini kubwa zaidi tuna hang around theme ya mpango huu tunaoenda kuumalizia wa mwaka moja moja na hii miaka mitano, alafu ndo tuende kwenye ile kubwa. Vitu vingi tulivyo navyo sisi hivi kwenye upande wa hizi sekta zinazozalisha ni vingi tu, ni vingi tu kama vinafanywa manually. Nawapa mifano hiyo ili nimalizie na kumalizia, maana yake nimeambiwa kule tena mdoko tayari. Ni vingi tu kama tunafanya manually. Yaani yale mafuta ya alizeti yale tunapita pale ni panda mbili, ni wapi pale mbele ya Kongwa? Inaitwa hivyo hivyo eh? Yale mafuta ya alizeti yale unayopita Shelui pale ni mengi tu. Ni mengi tu kama tunafanya manually kwenye viwanda vidogo vidogo. Yaani ile raw material ni nyingi tu kama tunaweka kwenye galoni vile. Na sasa tunaweka kwenye galoni vile. Ukisema unataka kuweka a very serious factory, kiwanda kikubwa kabisa 24/7 kinachofanya kazi kwa shift, una wiki mbili tu huna raw material. Hivyo hivyo na machenza yale mengi tu yakiwekwa barabarani hivi, ukiweka 24/7 watu wafanye kazi kwa shift, una wiki mbili tu huna raw material pale. Hivyo hivyo na viwanda vya nyama, weka kiwanda kikubwa cha 24/7 hapa. Kwanza wewe unayeweka kiwanda utakuwa na malengo tofauti na wenye mifugo na wenyewe na malengo tofauti. Wenzako wanataka mifugo iongezeke, wewe unapeleka kiwanda pale. Ukienda kule kwetu Usukumani kule, ng'ombe anaitwa kwa jina na anaitika. Mwenzako hata siku akitaka kuchinja nyama pale nyumbani anaenda kununua mnadani. Wale ni kama binadamu wenzake, wanaongea kwa majina. Wewe unapeleka kiwanda pale. Lazima tutengeneze ufugaji wa kibiashara ndio tuweke kiwanda. Tu transform watu wafuge kibiashara ndio tunaweza tukaweka kiwanda. Hivyo hivyo. Nenda na kwenye maziwa hivyo hivyo. Wewe unaona tu jamaa msimu huo wako pale, watani zangu wa Kimasai wako pale kwa ajili ya msimu tu, wewe unapeleka kiwanda. Majira yanazunguka kidogo, wenzako wanahama. Wewe umeweka kiwanda pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye matching, ufungamanishaji, lakini pia na transformation ya hiyo productivity. Hapo ndipo tutaweza kukiweka kizazi cha leo kiende kwenye uzalishaji, lakini pia productivity iweze kuongezeka. Haya yote tunayalenga na kuanzia bajeti inayofuata tayari Mheshimiwa Rais ameelekeza baadhi ya maeneo yaanze kuonekana katika taswira hizo. Tunalenga hivyo. Kwa hiyo tuna kasafari si kafupi sana, ni karefu karefu hivi ndio tuweze kufika huko. Ni vile tu uweze ukaibeba miradi yote kwa mara moja. Nimesema juzi pale bungeni kwamba tunakokwenda tunataka pia tunapotengeneza limradi kubwa la bomba la maji, watuambie wale wahandisi kama wanaweza wakaweka outlets za umwagiliaji. Yaani kama ile bomba lililotoka Mwanza ili Victoria kuja hivi lingekuwa na outlet makubwa makubwa yanayopeleka maji kwenye umwagiliaji.
Ili yatupe majawabu ya watu kulima zaidi ya mara moja katika maeneo fulani fulani. Leo hii viwanda vya sukari hivi vingekuwa tu vinategemea majira ya mvua tu, visingekuwa vinazalisha hivi. Ndivyo ilivyo. Nawashukuru sana. Basi kwa sababu nimewaambia stay tuned, tutaitana mengine, tutaongea. Kuna jambo zuri linakuja. Asanteni sana.